Jambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN Leo siku hii ya Alhamisi, ambapo katika sehemu ya pili ya taarifa hizi kama ilivyo ada tunazungumzia masuala ya afya, na hii leo tunajadili maradhi yanayohusiana na kutoganda kwa damu ama hemophilia ukipenda. Hapa studioni tuko naye Daktari Peter Kibet ambaye atakuwa anatufafanulia zaidi kuhusiana na maradhi haya. Cecilia Wakesho pia amekuandalia makala maalum ya afya yako ambayo yanahusu ama yanamhusu mtoto ambaye ameathiriwa na maradhi hayo. Lakini kabla ya hayo yote tupate vidokezi. Mtoto ni wangu, mwatakaje? Naibu Rais William Ruto awakashifu wale wanaomsuta mtandaoni kufuatia madai ya kumtelekeza mtoto wake wa miaka 11. Wakazi wa Turkana wamo taabani kutokana na baa la njaa lililowavamia na kuwaacha bila kitu tumboni. Wapiganaji wa Al-Shabaab wafanya shambulizi na kuiba vifaa vya usajili wa wapiga kura pamoja na bunduki. Jamii ya ndugu watatu waliopotea huko Nakuru inataka haki baada ya wapendwa wao kupatikana wamefariki. Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Meresha Owiti. Tutakuletea taarifa hiyo kumhusu naibu wa rais William Ruto baadaye kidogo, lakini kwanza, huku wanasiasa wakiendelea kuwashinikiza wananchi kuendelea kujisajili katika upigaji kura, vivuli vya mauti vimeanza kuwasakama wakazi wa kaunti ya Turkana kutokana na makali ya njaa. Mwanahabari Elvis Kosgei amerejea kutoka kaunti hiyo ya Turkana na taarifa ya kuvunja moyo.
Mazingira haya telezi yanatukaribisha katika kijiji hiki cha Nakulumei, eneo la Kaleng, kaunti ndogo ya Turkana Kaskazini. Eneo ambalo yataka moyo kutokana na taswira ya kuwatua moyo. Wakubwa kwa wadogo, wote wanaishi tu kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Nyuso hizi zilizopauka hadi kukolea weusi uliokoza ni ishara tosha hawa ni watu baki tu wanaohesabu kuishi. Wananchi waliojawa chembe chembe za majuto moyoni, wanaojutia kunaswa na mikono ya tuko pamoja. Wananchi hoi ambao neno uzalendo lilitiwa katika kamusi yao kimakosa. Wakazi wa kaunti ya Turkana eti. Mathalan, mzee huyu mwenye miaka 65 anapiga usiai mkali kutokana na maumivu makali ya njaa. Anadai akumbuki mara ya mwisho akitia kitu kinywani.
Omiyar kolong ngitunga robo
Watu wanakufa njaa kwa sababu ya ukosefu wa lishe. Hata mwenye nguvu hudumazwa na makali ya njaa.
kipala. Iche nia
Miti imekauka na mimea kuisha kwa sababu hakuna mvua.
akoro robo na eperi kongina. Kiwanikin kolong
Tunakumbwa na baa la njaa na kifo kinakodoa macho kutokana na ukame. Wanyama wamekufa na sina kitu ila kujitia kitanzi. Nawataka viongozi kutusaidia.
Kama anavyosema mzee huyu ni kwamba amekaa siku nyingi bila kula, hasa anaposema akoro, yani ana maana ya njaa au makali ya njaa ambayo inaendelea kumkabili kwa kiasi kikubwa. Licha wadau wanaohusika kuweza kusema wameweza kusambaza baadhi ya chakula kwa mzee kama huyu, hilo jambo limebakia kuwa tu fumbo ambalo halina mfumbuzi. Kilichobakia tu ni kusubiri mkono mrefu wa mauti unaomkodolea macho hapa alipojitundika kwenye ekicholong yake.
Anasema ati tupigie kura, hatupee kadi, si tunapeana kadi, watu naenda huku kujenga nini huku magorofa huko Nairobi, na Nairobi hakuna shida njaa, hapa kwetu ndio iko shida maji.
Hii ndio tuko nayo. Hata matunda ya mwituni ambayo sisi hutegemea haipo. Huwa tunategemea makaa kujikimu, lakini hakuna anayenunua.
robo niche arau ngatatal.
Tayaka ngakiro nguna.
Kitalifa na anakoishi mzee Lotiang ni ajuza huyu ambaye hali yake si ya kuridhisha, hali ya kuwatua moyo. Kilichobakia ni kucheza tu karata ya maisha kwa kuangalia mbinguni, pengine msaada utokapo.
Itisha hiyo maneno kila siku tunaimba, imekuwa imbo. Sisi ni watu ama ni sisi ni mawe?
Zito zaidi ni mwanamke huyu aliyelazimika kupika kijusi cha mbuzi ambacho atakitowelea kwa matunda haya ya mwituni. Hana hanani akiitwa ungami, bala njaa kwake ni kama jinamizi. Sasa ni jukumu la wadau wanaohusika kuweza kutathmini jambo hili kwa kina. Elvis Kosgei, KTN Leo, Turkana Kaskazini, kaunti ya Turkana.
Ni taarifa ya kusikitisha sana hapo kutoka kaunti ya Turkana. Kwingineko, tukirejea hapa jijini, naibu wa rais William Ruto amewakashifu wale anaosema wanataka kumchafulia jina kutokana na madai ya kumtelekeza mtoto wake mwenye umri wa miaka 11. Ruto kupitia mtandao wa Twitter amesema amekuwa akitekeleza majukumu yake ipasavyo katika kuhakikisha mtoto huyo anapata elimu na mahitaji mengine ya kimsingi. Naibu wa rais alikuwa anajibu baada ya stakabadhi ya mahakamani ya malalamishi kuhusu suala hilo kusambazwa mtandaoni siku nzima. Mwanamke kwa jina Priska Chemutai Bet aliwasilisha malalamishi mahakamani akimtaka naibu wa rais ashurutishwe kutekeleza mahitaji yake kama baba wa mtoto aliyezaa, mtoto wa kike aliyezaa naye. Mwanamke huyu amedai kuwa alikuwa na uhusiano na Ruto alipokuwa katika chuo kikuu mwaka wa 2005. Tuelekee katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi sasa, ambapo kituo cha polisi katika mpaka wa Kenya na Somalia kilivamiwa na wapiganaji wanaodaiwa kuwa wapiganaji wa Al-Shabaab, huku wakiharibu njia ya kipekee ya mawasiliano katika eneo hilo pamoja na kutoweka na mashine za BVR. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imethibitisha kuwa vifaa hivyo viliibwa, ila imewataka Wakenya wasitie wasiwasi. Mwanahabari wetu Hussein Mohamed anaarifu zaidi.
Taswira ya wahaka na hofu inazidi kuikumba mji wa Mandera kufuatia shambulizi la mapema alfajiri ya leo. Katika hospitali kuu ya rufaa ya Mandera, majeruhi wanapokea matibabu. Pembeni, walioshuhudia shambulizi la kigaidi wakiwa bado wamezama katika lindi la machungu na mawazo chungu nzima.
Tulisikia tu malilio ya risasi. Vile tuliamuka tukapata tu jamaa amegonga risasi kwa upande wa right, katoka kwa kichwa. Sasa tushapata matibabu yoyote, tunaomba serikali itusaidie.
Risasi za wanamgambo hao wanadaiwa kuwa Al-Shabaab zilimwacha kijana mmoja akiyapigania maisha yake.
A stray bullet, or we suspect it could be ricochet, has injured one of a schoolboy. But the level of injury is yet to be ascertained.
Maafisa wa polisi katika kituo hicho walifumaniwa huku bunduki tatu na risasi zikiibiwa. Magaidi hao pia waliharibu mnara wa mawasiliano na hivyo kulemaza njia ya kipekee ya mawasiliano ya simu baina ya maafisa wa polisi wa utawala katika kituo hicho na makamanda wao. Fauka ya yote hayo, walitoweka na mashine za BVR zinazotumiwa na tume ya IEBC katika usajili wa wapiga kura.
As a preliminary information is showing that they burnt the Safaricom mast. They have gone with the administration police vehicle. They have also gone with them BPR kits and one motorbike.
Njia hii ya kuharibu minara mawasiliano imeshuhudiwa mara kadhaa. Maeneo ya Kutulo pia waliharibu minara mtandao wa Safaricom na ile ya Orange. Haya yanajiri siku chache baada ya shambulizi jingine kutekelezwa katika kambi ya jeshi eneo la Kulbiyow nchini Somalia, ambapo bado idadi waliouawa haijulikani. Rais Uhuru Kenyatta ameombwa kuangazia swala hili la usalama wa Wakenya kwa kina, ima iwe ni katika mipaka au hata nchini. Hussein Mohamed, KTN Leo.
Familia ya ndugu watatu waliotoweka na kupatikana wameuawa inataka idara ya polisi kuchunguza kisa hicho. Ndugu hao watatu na rafiki yao mmoja walitoweka Nakuru kwa mazingira yasiyoeleweka wiki mbili zilizopita. Hayo yanajiri huku mkurugenzi wa upelelezi nchini Ndegwa Muhoro akiagiza uchunguzi kufanywa kuhusu matukio hayo.
Ni kitendo kubwa sana kwa watoto tatu.
Mary Wangare ana huzuni kubwa baada ya kurejea nyumbani kutoka hifadhi ya maiti ya City County ya Nakuru alikowapata jamaa zake wakiwa marehemu. Familia hii ambayo kwa zaidi ya wiki tatu imekuwa ikiwasaka wanao walipata ujumbe wa miili kupatikana msitu wa Kamei, kaunti ya Kiambu kupitia taarifa kwenye runinga. Wanne hao walitoweka Januari 18 mida ya saa 4 asubuhi walipokwenda kujisajili kuwa wapiga kura katika maduka ya Barnabas. Daniel Kenya Ndirango na Mwai Ndirango walikuwa wahudumu wa matatu mjini Nakuru, huku Paul Mutunga na Francis Mutuota Kariuki wakiwa wajenzi.
Mungu ya mbinguni awaone, kwa sababu wakati ambayo waliitisha mimi pesa 500,000 wangegoja ingawaji hata ifike usiku, lakini wanasema wanaongeza kabla ya dakika, wanaongeza kabla ya dakika, na mwishowe wakaandika message, kama hutatuma hii pesa tutakwambia pahali utaenda kuwarogota.
Jamii hiyo inakerwa na kasi ya maafisa wa upelelezi katika kuwatafuta wanne hao au hata kunasa washukiwa, haswa aliyekuwa akituma arafa akiuliza fedha za ukombozi. Manase aliripoti kisa hicho kituo cha polisi cha Mwariki, lakini hamna kilichofanyika.
Sasa ni haja gani kutuulia watoto wote watatu? Wamefanya kitendo gani? Wako wapeleka kwa serikali ama serikali iwashike? Hata tafadhali wangewasha wawili waue mmoja, ama waue wawili wawashe mmoja tu tumuonage.
Najua Mungu ndio atatupigania sisi wote. Sisi ni binadamu, na kitendo cha unyama kaa hicho ni uchungu sana, lakini Mungu ako ndiye atatupigania sisi wote.
We are investigating that particular incident right from the time these three were said to be missing. We investigate. Now it turns out to be a murder issue that we need to investigate. It's very unfortunate. We are putting my team, my homicide team from headquarters to support the office of the ground.
Idara ya ujasusi imedokeza kuwa bado inafanya uchunguzi kuhusu suala hilo. Victor Gale, KTN News, County ya Nakuru.
Katika masuala ya afya sasa, wauguzi wa hospitali kuu ya Kenyatta wamesema wataandamana kesho kudai marupurupu waliopewa kwenye mkataba mwezi Disemba. Katibu mkuu wa muungano wa wauguzi nchini Seth Panyako alisisitizia maandamano hayo, huku afisa mkuu mtendaji wa Kenyatta Lily Koros akisema wauguzi hao watapata haki yao. Tishio la maandamano litasadifiana na siku ambayo madaktari wanaogoma watajua hatima yao mbele ya mahakama. Mark Namaswa anaarifu.
Wauguzi hospitali kuu ya Kenyatta walishangaa baada ya kugundua marupurupu walioahidiwa hayakufika kwenye akaunti zao. Wakaamua kuandamana ila kwa kusitasita.
It's just a few who decided to come and air their views, which is incorrect, so to say. I didn't have any notice.
Ujio wa katibu mkuu wa muungano wa wauguzi wanaopania kujiunga ukawapa nguvu mpya.
From today we have begun the march in Kenyatta National Hospital to liberate our profession and to have our profession fully respected.
Wanadai marupurupu ya kati ya shilingi 15,000 na 20,000 waliosikizana na serikali chini ya muungano wa wauguzi. Aidha, baadhi yao wanataka kuhama muungano wa KUDHEIHA.
I think what's of importance is that it's not disputable in Kenyatta that they are not supposed to be paid, even if they were not actually initially in the union that was awarded.
Kwa mujibu wa Koros, watapata fedha hizo mwezi huu au ujao, lakini subra yao itakuwa jambo lingine.
Kwa hivyo kesho kuanzia saa 2 asubuhi nitakuwa naongoza hao wauguzi kwa maandamano mpaka kwa makao makuu ya afya hapa Kenya kule Afya House.
Haya yanajiri huku viongozi wa chama cha madaktari nchini pia wakitarajiwa mahakamani hapo kesho, huku mgomo wao ukitimu siku 60 leo. Mark Namaswa, KTN Leo.
Familia ya marehemu mlanguzi wa dawa za kulevya Ibrahim Akasha imekana kuwa watoto wa marehemu Akasha walisafirishwa Marekani kujibu mashtaka yanayohusiana na biashara ya mihadarati, kuwa wamekana kuwa ni walanguzi. Familia hiyo kupitia mkewe marehemu Akasha sasa inamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati na kuhakikisha watoto hao wanarejeshwa humu nchini.
Haya maneno ya kisingizio. Haya ni maneno ya kisingizio. Maana yake watoto wangu kila mmoja ni maadui, wanawachukia, wanauhasidi. Kila mmoja, hakuna watu wanapenda, wanataka kuwaumiza, wanataka kuwapeleka ndani ya pali pambaya. Maana yake hawataki si watoto wangu waishi salama. Wanatoa maneno ya urongo urongo, watu wanaleta fitina kila sampuli, ambao maneno si ya ukweli.
Vile rais wetu na naibu wake walituhakikishia wakati walikuwa wanatakikanwa Hague, walisema sisi tuna uwezo wa kujihukumu hapa, tuhukumiwe kesi zetu, hakuna haja kupelekwa uzunguni wala ughaibuni popote. Ni nchi nadhifu, nchi kamili, nchi inaweza kujitawala, si vile Trump alisema, yani Waafrika mpaka watawaliwe, mpaka waongozwe na mzungu, hawawezi wakajiongoza. Kwa hivyo sisi tunadhahirishia wazungu ya kuwa sisi mpaka tuongozwe, mpaka labda tulishwe, tuvishwe, ndio tutakuwa binadamu.
Taarifa hiyo ya Elvis Kosgei kutoka Turkana imezua hisia mbalimbali, huku mmoja hapa kupitia rafa yetu ya 22155 hajasema jina lake, lakini anasema kwa nini serikali isipunguze mishahara yao na kuwasaidia maskini hao wa Turkana? Kwa nini tuwapigie kura ikiwa hawatusaidii? Napumzika kidogo, nitarejea na taarifa zaidi hivi punde.